Niombe sasa kwa heshima na taadhima, afande, tuende kwenye tukio la utoaji la zawadi. Inaombwa nimkaribishe mkuu wa kamandi ya jeshi la akiba kwa ajili ya utoaji wa zawadi ya mshindi mpira wa kikapu wanaume. Karibu.
Kwa sasa hivi ni
Mpira wa kikapu wanaume.
zawadi mpira wa kikapu wanaume.
Mshindi wa tatu ni kamandi ya jeshi la anga.
Jeshi la anga wameshika namba 3 kwenye mpira wa kikapu wanaume. Kamandi ya anga ambao kwa kifupi yenyewe inaitwa AFC ndo anakwenda kupata zawadi yao. Mshindi wa tatu mpira wa kikapu wanaume,
Mshindi wa tatu mpira wa kikapu wanaume ni kamandi ya jeshi la anga. Makofi mengi kwao.
kamandi ya jeshi la anga, kikombe chao cha mshindi wa tatu kwenye mpira wa kikapu wanaume.
Mshindi wa pili mpira wa kikapu wanaume ni kamandi ya makao makuu ya jeshi. Mshindi wa pili mpira wa kikapu wanaume ni kamandi ya makao makuu ya jeshi.
Tayari kapteni wa timu. Huyo ni kapteni wa timu ya kikapu wanaume makao makuu ya jeshi. Hii ni kamandi ya vikosi makao makuu ya jeshi akipata zawadi yake.
Mshindi wa kwanza mpira wa kikapu wanaume ni kamandi ya jeshi la kujenga taifa.
Na sasa mshindi wa kwanza mpira wa kikapu wanaume ni JKT. Wao ndo wanakwenda kuchukua zawadi ya mshindi wa kwanza mpira wa kikapu wanaume.
Makofi kwa kamandi ya jeshi la kujenga taifa. Asante, tunakushukuru mkuu wa kamandi ya jeshi la akiba. Afande mkuu wa majeshi, naomba sasa nimkaribishe Ria Admiro Amiri Ramadhani Hassan, mkuu wa kamandi ya wanamaji, kwa ajili ya kutoa zawadi ya mshindi mpira wa kikapu wanawake.
Naam, sasa ni zamu ya kupata wale washindi wa mpira wa kikapu kwa wanawake ambao watakuja kupatiwa zawadi hapa kuanzia mshindi wa tatu.
Mshindi wa tatu mpira wa kikapu wanawake ni kamandi ya jeshi la anga.
Kamandi ya anga, japo mapema tuliandikiwa ni Land Force, lakini inaonekana ni anga. Naam, anapewa washindi wa tatu mpira wa kikapu wanawake.
Mshindi wa pili mpira wa kikapu wanawake ni kamandi ya makao makuu ya jeshi.
Naam, makao makuu ya jeshi sasa ni zamu yao na wao kwenda kupata zawadi. Mshindi wa pili mpira wa kikapu wanawake.
Mshindi wa pili mpira wa kikapu wanawake ni kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi.
Naam, kutoka makao makuu ya jeshi, nafasi ya pili mpira wa kikapu wanawake. Bibie Witness kabidhiwa, anakabidhiwa na medali za wenzake.
Mshindi wa kwanza mpira wa kikapu wanawake ni kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Mshindi wa kwanza JKT. Jessica huyo wa kikapu kutoka JKT. Mmoja kati ya wachezaji maarufu wa mpira wa kikapu, fahamika sana kwa wale ambao wanafuatilia mpira wa kikapu. Wao ndo washindi wa kwanza na kombe lao limekuwa kubwa kidogo.
Asante, tunakushukuru mkuu wa kamandi ya jeshi la wanamaji. Afande mkuu wa majeshi, naomba sasa nimkaribishe mkuu wa tawi la uhandisi na ugavi makao makuu ya jeshi kwa ajili ya kukabidhi zawadi ya mpira wa netiboli wanawake.
Okay. Sasa hivi ni netball ambao wamecheza wanawake peke yao, hii haina wanaume huko jeshini. Netball wanaume wanakwenda kule
Mshindi wa tatu mpira wa netiboli wanawake ni kamandi ya jeshi la nchi kavu.
Chikavu, kinaonekana kwenda ku washindi watatu. Tunarekebisha hapa, mapema ilionekana kuwa ni washindi wa pili, kwa ni watatu. Kama namuona vizuri ni Meja Jenerali Hawa Isa Kodi huyu. Kodi Hawa Isa Kodi ni mkuu wa matawi ya uhandisi na ugavi jeshini.
Mshindi wa pili mpira wa netiboli wanawake ni kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi.
Kwa kifupi sana huyu ni CLE. Mshindi wa pili akaenda kupokea zawadi kutoka kwa Meja Jenerali Hawa Isa Kodi ambaye ni mkuu wa matawi wa uhandisi na ugavi jeshini. CLE yani Chief of Logistics and Engineering. Zawadi ya mshindi wa pili. Hapa nasubiria sasa kutangazwa mshindi wa kwanza kwenye netball.
Mshindi wa kwanza netiboli wanawake ni kamandi ya jeshi la kujenga taifa.
Kombe likabidhiwa kwa captain. Captain kwa maana ya cheo, nyota tatu zile ziko begani. Naam, sasa ni mshindi wa kwanza kwa upande wa netball. Zawadi hiyo ya mshindi wa kwanza ikienda JKT upande wa mpira wa pete, ikikabidhiwa hapo.
Asante, tunakushukuru sana mkuu wa tawi la uhandisi. Afande mkuu wa majeshi, naomba sasa nimkaribishe mkuu wa jeshi la kujenga taifa kwa ajili ya utoaji wa zawadi kwa mshindi mpira wa mikono wanaume.
Amemaliza hapo kutoa zawadi Hawa Isa Kodi, Meja Jenerali ambaye ni mkuu wa matawi la uhandisi wa ugavi jeshini CLE.
Karibu. Mshindi wa tatu mpira wa mikono wanaume ni kamandi ya jeshi la kujenga taifa. Mshindi wa tatu mpira wa mikono wanaume ni kamandi ya jeshi la kujenga taifa.
Zawadi zikienda zinaendelea kutolewa, washindi watatu wakienda kupata zawadi yao.
Kana ni JKT kwa mavazi aliyovaa.
Mshindi wa pili mpira wa mikono wanaume ni kamandi ya jeshi la nchi kavu.
Land Force kishika nafasi ya pili kwenye handball wanaume. Na yeye ni mshindi wa tatu kutoka jeshi la kujenga taifa, kamandi yao. Naam.
Niko.
Zawadi ikitolewa hapo,
Mshindi wa kwanza mpira wa mikono wanaume ni kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi.
anayetoa zawadi pale ni zawadi. Sasa anakwenda kuchukua tena mshindi mwingine kwenye handball wanaume, mshindi wa kwanza makao makuu, kenda kupokea kutoka kwa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele, mkuu wa jeshi la kujenga taifa, kwa kifupi ni CNS. Ndio kifupi cha mkuu wa JKT, CNS, Chief of National Service. Hongera sana, hongera sana.
Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, tunakushukuru kwa utoaji wa zawadi upande wa mpira wa mikono wanaume.
Naam, ametoka kutoa zawadi huyo ni Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele ambaye ni mkuu wa jeshi la kujenga taifa.
Ninaomba sasa mkuu wa kamandi ya makao makuu ya jeshi uweze kwenda jukwani kwa ajili ya kutoa zawadi kwa washindi wa mpira wa mikono wanawake.
Mpira wa mikono wanawake ndo wanakwenda kupata zawadi sasa, muda wao huu.
Na mshindi wa tatu mpira wa mikono wanawake ni kamandi ya jeshi la wanamaji.
MMN, kamandi ya jeshi la wanamaji ndo washindi watatu mpira wa mikono kwa wanawake. Mshindi wa tatu akipata zawadi yake.
Na mshindi wa pili mpira wa mikono wanawake ni kamandi ya makao makuu ya jeshi.
Zawadi zikiwa zinaendelea kutolewa. Mpira wa mikono, kamandi ya jeshi makao makuu akaenda kuchukua zawadi yao, kikombe chao.
Na mshindi wa kwanza mpira wa mikono wanawake ni kamandi ya jeshi la kujenga taifa.
Washindi wa kwanza mpira wa mikono kwa wanawake ni kamandi ya jeshi la kujenga taifa kwa mara nyingine tena. Sasa naam, ndio. Fanya tani moja maridadi sana pale wakati anakwenda kupokea zawadi ile, akipeana mikono na Meja Jenerali Mkambi.
Mkuu wa kamandi, tunakushukuru kwa utoaji wa zawadi mpira wa mikono wanawake. Inaomba sasa nimwalike mkuu wa kamandi jeshi la nchi kavu.
Tunaendelea na utoaji wa zawadi na sasa ni mpira wa wavu wanaume. Mshindi wa tatu ni kamandi ya jeshi la nchi kavu. Na mshindi wa pili mpira wa wavu wanaume ni kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi. Na mshindi wa kwanza mpira wa wavu wanaume ni kamandi ya jeshi la kujenga taifa.
JKT kwa mara nyingine tena wakichukua upande wa wavu volleyball wanaume. Nimepigwa tani mbili hapo za haraka haraka. Kuvuta saluti mbele ya Meja Jenerali ili aweze kukabidhiwa zawadi zake Meja Jenerali Nondo.
Asante, tunakushukuru mkuu wa kamandi ya jeshi la nchi kavu kwa utoaji wa zawadi kwa washindi wa mpira wa wavu wanaume. Afande mkuu wa majeshi, kwa mujibu wa muda sasa tunakaribia kabisa saa 12 kamili, ni muda wa kushusha bendera. Inaombwa tafadhali tusimame. Maafisa na askari waliovaa sare watasaliuti. Asante.
Naam, kwa mujibu wa muda ikipulizwa filimbi tu kutakuwa bendera itashushwa.
Parade Commander, endelea.
Naam, alikuwa kwa mujibu wa sheria za nchi zinazoongoza swala la bendera kwamba ikifika 12 kamili ni utaratibu bendera huwa inashuka.
Afande mkuu wa majeshi, inaombwa tafadhali tuketi.
Afande, tunaendelea na utoaji wa zawadi.
Kuona shughuli nyingine zote huwa zinasimama, lakini kwa sasa shughuli sasa zinaweza kuendelea.
Anakwenda kutoa zawadi mpira wa wavu wanawake Ni mkuu wa tawi la utumishi jeshini. Na mshindi wa tatu mpira wa wavu wanawake ni kamandi ya jeshi la anga.
Naam, ni Meja Jenerali Marco Elisha Gaguti, mkuu wa utumishi jeshini. Kwa kifupi cheo chake ni CP. Sasa CP sio kama kwenye polisi ambayo inakuwa ni kamishna wa polisi, hapana. Huyu anakuwa CP, maana yake ni Chief of Personnel, mkuu wa utumishi. Kwa kifupi sana kwenye makampuni huyu anakuwa HR. Lakini huku ni mkuu wa utumishi jeshini. Alishawahi kuwa mkuu wa mkoa pia. Sasa akirudi jeshini kuendelea, Meja Jenerali Marco Elisha Gaguti.
Mshindi wa pili mpira wa wavu wanawake ni kamandi ya makao makuu ya jeshi.
Zawadi zikiwa zinaendelea kutolewa, muda ambapo sasa ni mshindi wa pili volleyball wanawake ni makao makuu ya jeshi. Kaenda kuchukua zawadi ya mshindi wa pili makao makuu ya jeshi, mpira wa wavu, mshindi wa pili.
Na mshindi wa kwanza mpira wa wavu wanawake ni kamandi ya jeshi la kujenga taifa.
Naam, JKT kwa mara nyingine tena kwenye mpira wa wavu wanaitwa kwenda kuchukua kombe lao la mshindi wa kwanza kwenye mpira huo kwa upande wa wanawake. Huku wamechukua kote kote, wanawake na wanaume volleyball wamekwenda kwa JKT. Walifanya hivyo pia na kwenye basketball, kabidhiwa zawadi yao na mkuu wa utumishi jeshini Meja Jenerali Marco Elisha Gaguti.
Mkuu wa tawi la utumishi jeshini, tunashukuru. Sasa naomba nimwalike jaji wakili mkuu aweze kutoa zawadi kwenye mchezo wa ngumi. Na mshindi wa tatu mchezo wa ngumi wanaume ni kamandi ya jeshi la anga. Mshindi wa pili mchezo wa ngumi ni kamandi ya jeshi la kujenga taifa.
Kwa zinaendelea kutolewa, Meja Jenerali Francis Mbindi akiwa ndo anatoa zawadi hizo.
Na mshindi wa kwanza mchezo wa ngumi wanaume ni kamandi ya makao makuu ya jeshi.
Makao makuu ya jeshi ikiwa ni muda wao, kienda kupatiwa zawadi na Meja Jenerali Francis Mbindi. Huyu ni heavyweight kwenye ngumi pia ambaye ameenda kupokea hapo, anaitwa Haruna Swanga.
Jaji wakili mkuu, tunakushukuru.
Heavyweight wamebaki wachache sana, sio Tanzania tu, duniani.
Tunamwomba sasa mkuu wa tawi la mafunzo na operesheni vita jeshini aweze kutoa zawadi kwenye mchezo wa shabaha wanaume na wanawake.
Kama nimesikia vyema, ameitwa tena Meja Jenerali Ibrahim Michael Mhona, mkuu wa operation na mafunzo jeshini.
Mshindi wa kwanza upande wa wanaume shabaha ni kamandi ya jeshi la nchi kavu.
Ameitwa wakati mwingine kwa mara ya pili COT Meja Jenerali Ibrahim Michael Mhona, mkuu wa operation na mafunzo jeshini, COT, Chief of Operation and Training. Washindi watatu
Huwa ni mshindi wa kwanza shabaha upande wa wanaume.
wakipatiwa na medali za wengine. Ameulizwa utaratibu hapa vipi?
Mshindi wa pili shabaha upande wa wanaume ni kamandi ya jeshi la kujenga taifa.
JKT wakiitwa na wenyewe kwenda kuchukua zawadi yao, kombe pamoja na medali.
Na mshindi wa tatu shabaha wanaume ni kamandi ya makao makuu ya jeshi.
Ni burudani ya aina yake ambayo tunashuhudia kwa wale ambao wanafuatilia kupitia televisheni. Ameivunja ile yenyewe inavyotakiwa ile.
Shabaha wanawake, mshindi wa tatu ni kamandi ya jeshi la nchi kavu. Shabaha upande wa wanawake, mshindi wa tatu ni kamandi ya jeshi la nchi kavu.
Upande wa wanawake na wenyewe akipatiwa zawadi.
Mshindi wa pili shabaha wanawake ni kamandi ya jeshi la wanamaji.
Mshindi wa pili kamandi ya jeshi la wanamaji, upande wa shabaha wanawake.
Na mshindi wa kwanza shabaha upande wa wanawake ni kamandi ya jeshi la kujenga taifa. Tunakushukuru afande mkuu wa tawi la operesheni jeshini. Sasa nimwalike mkuu wa tawi la tiba jeshini
Naam, anakuja mkuu wa tiba jeshini kwa ajili ya kutoa zawadi kwenye riadha, na mkuu wa matawi ya tiba jeshini kwa kifupi ni CMC.
aweze kutoa zawadi kwa washindi wa mchezo wa riadha wanaume na wanawake. Na mshindi wa tatu mchezo wa riadha wanaume ni kamandi ya jeshi la akiba.
CMC ni Meja Jenerali Amri Salim, anakuja kutoa zawadi. Na Meja Jenerali Amri Salim, inaonekana wana michezo wengi sana wanamkubali. Kijana kutoka Kamandi ya jeshi la akiba ikionekana amekuja kwa mbwembwe zote na kuzoa kijiji.
Mshindi wa pili riadha upande wa wanaume ni kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Burudani za aina yake.
Na mshindi wa kwanza riadha wanaume ni kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu. Mchezo wa riadha upande wa wanawake, mshindi wa tatu ni kamandi ya Jeshi la Akiba.
Jeshi la akiba tena,
Riadha upande wa wanawake, mshindi kutoka Jeshi la Akiba. Na mshindi wa pili riadha upande wa wanawake ni kamandi ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa.
na riadha huwa inakuwa ni shinda kwa kamandi za hii ni zawadi ya pili wanaipata kamandi ya jeshi la akiba. Kwa wanaume alishika nafasi ya tatu na kwa wanawake pia wameshika nafasi ya tatu. Wameanza vizuri, moja kati ya sasa anatambuliwa kama majeshi rasmi tofauti ya zamani kama ni kamandi rasmi.
Mshindi wa pili riadha wanawake ni kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na mshindi wa kwanza mchezo wa riadha upande wa wanawake ni kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu.
Asante, tunakushukuru sana mkuu wa tawi la tiba na mwakilishi wa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Afande mgeni rasmi, ni kuombe sasa kwa heshima na taadhima uelekee kwenye jukwaa kwa ajili ya utoaji wa zawadi ya washindi mpira wa miguu pamoja na zawadi kwa mshindi wa jumla. Karibu sana afande mkuu wa majeshi. Asante.
Na sasa ni CDF mwenyewe ndo anakwenda kutoa zawadi, kama ambavyo mchezo wa mwisho ulikuwa ni soka, na hata anayetoa zawadi basi anabaki ni mwenyewe mwenye michuano yake, kwa maana ya CDF ndo anakuja yeye mwenyewe General Jacob John Mkunda ambaye ni mkuu wa majeshi ya ulinzi ya wananchi wa Tanzania ndo anateremka kuja kutoa zawadi.
Ninaomba mwenyekiti wa kamati ya maandalizi amsindikize afande mgeni rasmi.
Ni makombe mbalimbali ambayo kamandi mbalimbali imezipata.
Mshindi wa tatu mpira wa miguu wanaume ni kamandi ya Jeshi la Akiba.
Jeshi la Akiba tena wakipata nafasi ya tatu. Jeshi la Akiba wakipata zawadi yao ya mshindi wa tatu.
Mshindi wa pili mpira wa miguu wanaume ni kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Na sasa ni zamu ya JKT ambapo walicheza mchezo wa fainali punde tu.
Wakapoteza kwa mikwaju ya penalty. Sasa wanakwenda kupata zawadi yao ya mshindi wa pili. Pamoja na hivyo, makombe yamekuwa mengi kweli kweli, kana kwamba na yenyewe yako kwenye mstari ule wa paredi. Wamechukua vikombe vingi kweli kweli. Zinapigwa tani za maana kweli kweli kwa wale ambao wanakwenda kuchukua, hususan JKT.
Mshindi wa kwanza mpira wa miguu wanaume ni Kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu.
Naam. Kama unaumwa bege upigi. Imenesa kama mara tatu hivi ile. Kamandi ya jeshi la ardhini. Hata kupokea napokea kigwaride gwaride, hata salamu pia ni hivyo hivyo.
Afande mkuu wa majeshi, mshindi wa jumla. Mshindi wa jumla ni Mshindi wa jumla ni Kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mshindi wa jumla CDF Cup 2024 ni Kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nimwombe mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa aje apokee zawadi kwa niaba ya wanamichezo wote wa Kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Na
Serviceman, nenda hatua moja kushoto. Nenda hatua moja kushoto, nenda mbili kushoto, songa. Hapo hapo. Anakuja kuba yao mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele anakuja kupokea zawadi ya ushindi wa jumla.
ushindi wa jumla anakuja mkuu wa JKT ambaye ni CNS Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele.
Asante. Makofi mengi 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 kwa Kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Anakuja yeye mwenyewe Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele CNS,
Ushindi ni
akipongezwa na Jeneral.
makofi mengi kwake.
Sasa yeye ndo anakabidhi.
Asante, tunakushukuru sana afande mkuu wa majeshi kwa utoaji wa zawadi kwa washindi wa mpira wa miguu wanaume pamoja na mshindi wa jumla. Nikuombe sasa afande urejee jukwaa kuu kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine. Makofi kwa afande mkuu wa majeshi. Ushindi ni CDF Cup 2024, ushindi ni